Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawakaribisha tena wafuatiliaji wa simulizi za baadhi ya waliosilimu na mitihani yao. Hizi ni simulizi, usisahau tuko katika simulizi za 24 leo tukiwa na ndugu zangu na dada zangu katika imani ambao wameingia katika dini, kama tunavyokufahamisha ndugu Muislamu, ambaye wewe umezaliwa Muislamu, baba yako Muislamu, babu yako Muislamu, huna shughuli yoyote katika dini, huna harakati yoyote katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Wewe unachukulia Uislamu tu ni kama, yani ni kama mila tu vile umezaliwa, huchukulii kama ni jambo kubwa. Leo tunakukaribisha tena uweze kusikiliza walioingia katika dini na sababu zilizofanya waingie katika dini. Upande wangu wa mkono wa kulia niko na ndugu yangu, ningependa utuambie majina yako kwanza kabla ya uwe Muislamu, ulikuwa unaitwa nani?
Joel Odhiambo.
Je?
Joel Odhiambo.
Joel Odhiambo. Ah, kumbe wewe ni mtu wa Dala. Ijakanye Omera.
Aja Alego.
Alego, ametoka kule Alego. Anasema alikuwa anaitwa Joel Odhiambo. Joel Odhiambo, hivi ulisilimu mwaka gani?
Kuislimu ilikuwa 97.
97. Kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unashiriki kanisa yoyote? Ulikuwa Mkristo ama wewe tu ulikuwa tu kijana wa mtaa huko huku ama huko kule? Ulikuwa pande gani?
Nilikuwa Mkristo na nilikuwa katika kanisa Anglican.
Ulikuwa kanisa ya Anglican. Kipi kilikupelekea mpaka kidogo ukaamua kucheji na kuingia katika Uislamu?
Okay, kwanza nilikuwa na dada yake mamangu. Alikuwa ameolewa na Muislamu. Sasa ile wakati tunatembea, tunaenda kuwatembelea hivi, kawaida ukiwa mtoto lazima uende utembelee mashemeji yako, maanti zako nini. Hapo ndo nilifurahiwa na Uislamu. Lakini tena changamoto yenye iko ni wewe ni Muislamu lakini unajikuta wazazi wako sio Waislamu. Sasa unajikuta kama kwenda kama madras hivi inakuwa kazi ngumu juu hakuna mwenye anakusukuma. Sasa pia kiboko pia ile madras pia ilikuwa inachangia usikuwe na harakati ile ya kwenda madras kusukuma juu na mzazi anakuambia kama unachapwa basi wewe ukae basi. So inabidi wewe ukae, lakini sasa unajua unapenda dini lakini kusoma Kiarabu hizo zingine inakuwa tatizo kujua.
Naam, kwa hivyo kilichokupelekea kuwa Muislamu ni kwamba dadake mama yako alikuwa Muislamu No, so ukapenda kulingana na vile ulivyoona.
na nikaipenda.
Na katika kupenda, unajua katika kupenda lazima ndio kuna mambo mengi sana ya kupenda kuwa Muislamu. Lazima kuna ile maksus, ile moja ambayo ilikuwa na bali moja iliyokufanya ukafurahikia na ukaamua sasa mimi nitakwenda kuwa Muislamu. Ni jambo gani lilikupendeza zaidi?
Jambo muhimu kwangu ilikuwa upendo wa Uislamu venye mko. Hiyo ndo naona ilinipendeza sana kwa rangu. Juu mimi pia napenda upendo. Ya pili venye nilisilimika wakaniambia bado labda ni utoto saa zingine.
Kwani ulikuwa miaka ngapi hivi wakati unaingia katika dini?
Miaka 7.
So hata sio kusilimu tu, ni ulienda tu msikitini, madarasa, ulianza kwenda madarasa?
Nilianza kwenda madarasa after kusilimika. Ndio wakaniambia baada
Unajua miaka 7 hatusemi mtu anasilimika.
Ndio.
Maana bado mahubiri yake ni ya Kiislamu.
Ndio sasa nakufikia. Sasa ndio baada ya hapo wakakuja kuniambia ukifika mkubwa unafaa urudi tena usilimike vizuri. Jule sasa ni labda maybe utoto. Baadaye kufika miaka 2014 ndo nikaamua kusilimika tena ya pili, nikapata paka certificates.
Okay. Kwa hivyo unataka kutuambia ulipoanza kwenda msikitini wazazi wako walisema kwamba ni utoto yule unakupeleka pale madrasa. Ina maana umelelewa katika area ya Waislamu, area ambayo kulikuwa na Waislamu.
Okay.
Tulikuwa tumechanganya wa Kiislamu, wa Kristo.
Naam. Naam. So lakini wewe Waislamu wakienda madrasa watoto wewe ulikuwa ukiwafuata.
Nawafuata tu.
So ulisoma Uislamu na wazazi wako hawakuleta shida yoyote wakati huo unaenda msikitini na wao ni Wakristo? Naam.
Mzee wangu hakuleta tatizo yote.
Naam. Na mpaka sasa wazazi wako wameingia katika dini ama bado ni Wakristo?
Sasa mzazi imebaki na mmoja sasa hivi.
Naam.
Juu mama ndo nimebaki naye, lakini mama pia nishajaribu kumbadilisha, lakini anaona yeye amebaki tu pale pale.
Kwa hivyo unataka kutueleza tangu wakati huo ukiwa mtoto mpaka sasa mama bado hajakuwa Muislamu, lakini hana shida na Uislamu.
Hajakuwa. Hana shida yote.
Maana ikiwa alikuruhusu na madrasa ulisoma soma kiasi.
Nilijaribu jaribu kiasi, baadaye nikakuja kuacha juu after hapo nikarudi nyumbani kwa nyumbani. Sasa kwa nyumbani nayo unajua mashambani mambo ya dini tena ni distance, ilikuwa safari refu, singeweza kufika pale.
Naam.
Sasa sikusoma madarasa hivi, baadaye wakati sasa nikuja kujitegemea maisha yangu, nikapata mwalimu fulani akaanza kunifunza mambo ya madrasa, but kwa bahati mbaya alifariki.
Naam. Naam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. So lakini kufikia hapo unajua namna ya kusali, unajua yani unaswali mwenyewe,
Na swali mimi mwenyewe.
unajua namna ya kusali, unajua yani umejisomea vitabu kadha hivi.
Okay, sijasomea vitabu kadha hivi juu ndo tulianza na mwalimu wangu.
Naam.
Licha changamoto pia lazima nikuwe nao juu hakuna mwenye ananicoach vizuri, lakini najitahidi tu.
Naam. Naam. So matatizo yako ni kukosa mwalimu wa kukuelekeza ama mwelekeo zaidi. So sisi tunaomba Mungu ajalie hii mambo ya corona ishe. Ikiisha, ikiwa madrasa zitafunguliwa, je, unaweza kupata nafasi pengine kama miezi 3 hivi uende usome dini ama miezi 6?
Nitafurahia tena sana.
Sawa sawa, na sisi tunakukaribisha zaidi katika Uislamu. Kama ukufaulu kujua dini vizuri hapo nyuma, hii zikifunguliwa madrasa, sisi tutawasiliana, tutafanya mpango uende usome hata kama ni miezi 6 ili upate msingi kiasi wa dini yako. Nadhani hilo litakuwa ni lepezi kwako.
Shukran.
Okay, so bado wewe hata hujafanikiwa kuoa bado?
Nimeshaoa.
Umeshaoa. Mke ni Muislamu?
Mke, okay, hapo ndio changamoto tena niko nayo.
Ndio.
Sasa kwanza nilikuwa nataka, roho yangu ilikuwa nataka niwe Muislamu.
Naam.
Lakini Muislamu nikienda kwa Muislamu ananiambia nataka shilingi 200,000 nimuoe. Na nataka
Yaani Waislamu kuoa Muislamu gharama inakuwa juu.
gharama ilikuwa juu.
Naam.
Sasa nikamwambia mama wangu gharama ni juu sana, sasa tafanyaje? Akaambia kimila yetu lazima nitafute msichana mimi nioe. Nikishaoa inshallah, nikipata pesa nikitaka kuoa Muislamu wangu nile na bora Waislamu wakubali kama utaoa bibi wawili. Nikamwambia hatukatazi, lakini kwa jukumu yangu sahi kama nitakisha, yani kama nitalisha wanawake wawili itakuwa tatizo kwangu, itakuwa ngumu. Sasa jukumu langu ya kwanza ni nataka nimbadilishe.
Unafanya hiyo bidii.
Nishaanza.
Sawa sawa, sisi tunakuombea kheri kwanza asilimu, alafu akishasilimu tunafunga nikaha upya. Unasikia? Ndivyo itakavyokuwa. Ndugu zangu Waislamu, nadhani mnasikia changamoto. Changamoto ya ndugu yetu hapa Odhiambo ni tofauti na changamoto zingine ambazo tunazisikia kila wakati. Changamoto yake iliingia katika doa. Kila akifuata msichana wa Kiislamu akitaka kumuoa, gharama iko juu. Mtihani huo, kwa sababu wengine wanataka madhahabu, wengine wazazi wanaitisha kana kwamba wao ndio wanaolewa, na hali ya kuwa tunajua kulingana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika Uislamu mahali inapewa msichana, msichana ndiye anaitisha mahali. Na pia katika mila ya Kiislamu ambayo ni mila ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, na katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kwamba doa yenye kheri ni ile doa yenye mahali Kidogo ama yenye gharama kidogo, lakini unakuta ndugu zetu wanapata changamoto, na sio huyu tu, wengi wanaosilimu wanapata changamoto kubwa sana kupata kuoa wasichana wa Kiislamu kwa sababu ya sheria na masharti nyingi, na sheria zenyewe sio sheria za Uislamu. Sheria kwetu katika mila yetu, kwanza lazima ukuje na ng'ombe sijui 20. Mtu kaingia katika dini unaanza kumuitisha ng'ombe 20. Ng'ombe moja sasa hivi unakuta ni takriban karibu shilingi 60,000 70,000. Sasa hizi pesa yote atatoa wapi mtu ameingia katika dini? So tunafanya dini kuwa ni nzito. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni changamoto ambazo tumejalia ama tumezifanya zikawa ni zinaletea ugumu wanaoingia katika dini. Na wallahi ndio nakuta kama zinaa inakithiri, wasichana wetu wanakosa watu wa kuwaoa kwa sababu ya gharama nyingi ambazo tunazoziweka. Kwa hivyo lazima sisi Waislamu tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuwe katika mipaka ya dini ya Kiislamu. Na uliposilimu hiyo 204 uliitwa nani?
Isa.
Unaitwa Isa Odhiambo. So Isa Odhiambo, mimi nashukuru, na kama tulivyozungumza, mimi ningependa pia tuwe na mawasiliano, na pia tuko na walimu wa comparative religion kama huyu Ustadh Abe ambaye tumekuwa naye hapa. Unaweza mkaribisha nyumbani akakuja akaongea na mama watoto. Unajua wewe unaweza kuwa kila wakati ukimweleza hachukulii uzito, lakini akielezwa na mwingine, kwanza kama sisi watu ambao tunajua comparative religion, kama Ustadh Abe ambaye yuko hapa pia, anaweza kumlingania na Biblia na Qur'ani, na kwa uwezo wa Allah akasilimu. So pia inaweza kuwa ni bora zaidi ukimchukua ustadhi ukamkaribisha inshallah. Sawa ndugu yangu?
Shukrani inshallah.
Ili aongee na mama watoto na ili aweze kuwalingania wakuwe Waislamu. Sawa? Nadhani ulikuwa umesema uko na unahitaji nafasi kidogo, so mimi nitakuruhusu na inshallah tutawasiliana na Ustadh Hamza, alafu tutajua hali vile itakavyokuwa juu yako inshallah. So tutashikamana pamoja na tutakuwa tukifuatilia kujua namna unavyoendelea, kwa sababu wewe ni ndugu yetu na nimesikia umepitia kidogo, una changamoto ya kielimu, na ndio iliyo changamoto nyingi ya wanaosilimu. Changamoto ya elimu ni changamoto kubwa sana ndugu zangu Waislamu, na ndio tunataka kuanza mikakati, hata tuanze malkasi zetu nyingi za wanaoingia katika dini. Kwa hivyo nashukuru sana, tuweze kuhojiana na mwingine insha Allah. Haya, karibu sana. Mungu akubariki. Unajua anasema kwa wakati wa corona tusisalimiane vile. Haya haya. Naam, ndugu yangu, tuko na mgeni mwingine hapa. Ndugu, nawe unaitwa nani?
Naitwa Brian Ezekiel.
Brian Ezekiel. Hilo ni jina la kabla ya kusilimu.
Ndio.
Ama hujasilimu bado?
Bado, lakini nafaa wamesema kwanza nifikishe 18.
Nani alisema hivyo?
Marafiki tu.
Marafiki. Sasa hivi uko na miaka ngapi?
17.
Nauliza hivi, ukifa kabla ya kufikisha 18, hali yako itakuwa vipi?
Sijui hata.
Itakuwa hatari. Saa hii wewe umebaleghe. Kulingana na dini ya Uislamu, kijana anabadilika na kuwa mtu mzima akifika miaka 15. Kiserikali ni miaka 18. Kiuislamu ni miaka 15. Maana miaka 15 kwa kijana inamwezesha kupambanua ukweli na uongo, haki na batili. Haujui kama utafikisha 18. So mimi ningekulai na kukuaidhisha, afadhali kwani kuna nini itakuzuia kuwa Muislamu? Kwani ukiwa Muislamu itakuwa shida gani?
Hakuna.
Hakuna. Kuna wazazi wako wanaishi wapi?
Hapa tu Makina.
Wanaishi Makina. Wako na matatizo na wewe kuwa Muislamu? Na kwa nini tena usubiri kufika 18? Mimi kwangu mimi ningeona usilimu sasa hivi mapema, insha Allah. Hatujui kesho, kesho ni ya Mungu. Unaona leo watu wanagojeka, unasikia oh, Papa Shiradula amekuwa mgonjwa siku mbili ya tatu ameanguka. Unaona hatari hiyo. Wewe umependa Uislamu, si umependa Uislamu mwenyewe?
Ndio.
Na nini imekufanya ukaupenda?
The way they are sharing together.
Na pia venye wanasaidiana.
Naam. So umependa ile namna Waislamu wa, yani mapenzi, upendo katika Uislamu na vile wanakuwa na mapenzi wanasaidiana, hiyo imekuvutia sana katika Uislamu. Hivi ulikuwa unaenda kanisa yoyote?
Ndio.
Ulikuwa unaenda kanisa gani?
Kambi Muru PAG.
Eh?
Kambi Muru PAG.
Kambi Muru PAG. Oh, ulikuwa unaenda kanisa ya PAG. Nini ambayo imekufanya uone haufai kwenda kanisani tena?
Ni venye nimeona tu Uislamu ndio inanifaa.
Naam.
Na nikaamua tu nisilimike.
Umeamua usilimike. So hii mambo ya makanisa wachana nayo. Kwa sababu kwa mfano ukiangalia sasa hivi kuna hiyo PAG Kamulu, hiyo unasema PAG. Ukienda China iko? Ukienda Bosnia iko?
Hapana.
Misikiti. Ukienda China kunayo?
Ndio.
Misikiti iko universe kila mahala. Leo Yesu akija hapa Kenya, kwa mfano hapa Makina Kibera, kuna makanisa gapi?
Mengi sana.
Kuna makanisa mengi. Kuna hiyo Kamulu PAG hiyo yenyu, kuna CPK, kuna KAG, kuna Catholic, kuna Maranatha, Kafolonokia. Yesu akija ataingia gani? Kuna paka Lejo.
Sijui hata.
Eh?
Sijui hata.
Uoni Yesu atachanganyikiwa hapa?
Atachanganyikiwa.
Lakini hawezi, kile kitafanya asichanganyikiwe ni kwamba Yesu alikuwa anaingia misikiti. Na leo ikiwa atakuwa hapa Makina, msikiti wa Makina uko hapa, Yesu ataingia hapa. Akiwa huko juu, si hapa kuna misikiti mingi tu. Ule msikiti uko karibu ndio Muislamu anafanya nini?
Anaenda.
Anaenda saa hii tuseme kwa mfano wewe ni hiyo PAG iko pande gani? Iko pande ile?
Huko chini.
Iko na huko chini. Ili uende hiyo kanisa unapitaka kanisa ngapi hapa barabarani?
Karibu 4 hivi.
Kwa nini uingii hizo? Unaona sasa? Mpaka uende ile unaitaka, mimi naitaka ile ya kule chini. Unaona? Na Mungu ni ngapi?
Moja.
Lakini katika Uislamu ikiadhiniwa ile muadhini Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kama imeadhiniwa ukiwa hapa Makina unaingia wapi?
Msikitini.
Hapa. Ikiadhiniwa ukiwa msikiti ya hapo chini unaingia gani? Hakuna, oh mimi ni wa msikiti wa Makina. Unaona? Msikiti hauna mimi ni wa msikiti ule, mimi ni wa msikiti huu. So ndugu yangu, almuhimu kwanza Uislamu ni dini ya haki. Na ndio dini ya Yesu. Ndio dini ya mitume. Almuhimu ni kwanza uingie katika Uislamu. Uzuri leo tuko na Hamza yuko area hii. Sheikh Hamza yuko maeneo. Ukiingia katika dini atakuelekeza. Tuko na vitabu za sala tuta distribute kwa yule ambaye anaingia kwa dini. Tuko nazo already hapa. Sala na mafundisho yake utajifundisha mwenyewe, huku ukiwa ushindwa kitu unamuuliza ustadhi. Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa sababu kwa sasa madarasa zimefungwa. So sasa hivi mimi naona kwanza utoe shahada. Uko tayari?
Ndio.
Sema bismi lahi Rahman Rahman La Man Lahim Ash Hadu An La ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lahi.
Bismi lai Lafman Lakman La Man Laim Ash Adu An La Ila Ila Allah Wahash Adu Ana Muhammad Rasulu Lahi.
Kwa wale ambao wanafuatilia ambao sio Waislamu, ili wasije wakasema hiki ni kilugha gani? Amesema nini? Tunarudia kwa Kiswahili ili waelewe kile ambacho umesema. Maana kuna wengine wanasema mtu akitaka kuwa Muislamu anapigwa na nazi kwa kichwa pap, ikipasuka amekuwa Muislamu, isipopasuka hakui Muislamu. Na ndio naona Waislamu wako na alama nyeusi hapa, hiyo ni ya kugongwa na nazi. Wengine wanasema ukitaka kuwa Muislamu mpaka uvue nguo upigwe na mayai yaliyooza. Leo kuwa Muislamu ndio hiyo rahisi. Ametamka maneno kwa Kiarabu, tunayatamka kwa Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi Natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa mlimi Natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume Wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, Nimesilimu.
Tayari umekuwa Muislamu. Takbir. Takbir. Tayari umekuwa Muislamu kwa hayo maneno machache. Yaani kuwa Muislamu ni kuamini Mungu mmoja na kuamini Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu na kuamini mitume wengine. Hakuna kitu kubwa. Hiyo tu kwanza umekuwa Muislamu. Sasa wewe saa hii wewe ni msafi. Kile kiko tutaanza na kitu cha kwanza kusali. Utafundishwa namna ya kutawadha na nitakupa kitabu kinafundisha namna ya kutawadha, namna ya kusali. Utaanza kusali polepole na baadaye madrasa zikifunguliwa, wakati shule zitafunguliwa, tutapangana na Ustadh Hamza, alafu kama uko na nafasi tutakupeleka mahala usome miezi kadhaa madrasa, alafu urudi ukiwa unajiaminia katika maisha yako, uwe na mwelekeo mzuri katika dini. Sawa, utakuwa tayari?
Niko tayari
kabisa. Na sisi tunakukaribisha sana ndugu yetu. Ungependa kuitwa jina gani katika Uislamu?
Abdulrahim.
Abdulrahim. Takbir. Amechukua jina linaoungana na sifa za Mwenyezi Mungu, mja wa mwenye huruma. Yaani wewe ni mja wa mwenye huruma, mja wa Allah, mja wa Mwenyezi Mungu, Abdulrahim. Karibu sana, na tunaomba pia Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, akuongoze, ukufe ama wakati utaondoka katika hii dunia utoke ukiwa Muislamu. Inshallah. Takbir. Yeye mwenyewe anasema inshallah. Usahau inshallah ni neno kubwa sana, japokuwa wengi tunaliacha. Unaona kama Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam alikaa sana gerezani. Sababu iliyomfanya akae gerezani ni wakati ule alikuwa na yule mfungwa ametafsiri ndoto za wafungwa wawili, mmoja atauliwa, mmoja atabaki hai. Alafu kuna mfungwa mmoja alipotoka anamwambia, ukitoka ukienda kwa mfalme mwambie habari zangu, mpe simulizi zangu. Alisahau ile insha Allah, alisahau kwamba kutoka anafaliwa kutoka kwa biidhnillah ama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. So hili neno insha Allah ni muhimu sana, liwe katika midomo yetu insha Allah. Mashaallah, haya ni maneno makubwa sana, alhamdulillah, ni maneno makubwa, lakini tunaweza kuyaona kwamba ni maneno machache. So ndugu yetu, saa hii wewe ni ndugu yetu katika Uislamu, hata kanzu tutakuletea insha Allah tukirudi, raundi nyingine tutakuja na kanzu, tutakuletea kanzu ya ajabu. Unaona kama hii nimevaa, nakuletea kanzu ajabu, tena haijavaliwa na mtu mwingine. Tuko pamoja? Unajua Allah subhanahu wa ta'ala anasema hamtafikia wema haswa mpaka mtoe kile ambacho mnakipenda. Sio ile kanzu. Unajua Waislamu wengine tunasitikisha, tunasema nani Muislamu ambaye atajitolelea kanzu kwa ajili ya wale waliosilimu? Anaenda analeta ile ambayo amevaa miaka 5 imekujana, inakaa kama imetoka katika mdomo ya ng'ombe. Unaona ile yake mpya aliyoswalia Idi, hiyo hawezi kutoa. Na kutoa kuzuri, toa ile ambayo umeswalia Idi. Kama ununui mpya, ile ambayo wewe mwenyewe unajua hii ni kanzu yangu ya Idi, uvue umpatie yule ambaye anaingia katika dini. Hiyo ndio kufikia wema haswa, kutoa kile ambacho unakipenda. Kwa mfano, kuna wengine wanauliza mbona Mwenyezi Mungu alikubali kuna Kaini na Abel, unasikiaga habari zao? Hao ni watoto wa Adam wale wa mwanzo. Mmoja alimuua mwenzake. Kaini alimuua Abel, maana walitoa matoleo ya mmoja ikakubaliwa, ya mwingine ikakataliwa. Wengine husema kwamba ya Abel ilikubaliwa kwa sababu alitoa kondoo na ya ule ilikataliwa kwa sababu alitoa nafaka. Sio sababu hiyo. Ya Abel ilikubaliwa kwa sababu alitoa yule kondoo mnono ambaye anampenda sana, ambaye anaridhisha nafsi yake, ambaye ni gumu sana kutoa yule, aliacha wale wamekonda akatoa yule aliyenona. Lakini Kaini alitoa nafaka ile dhaifu.
Angetoa nafaka lakini atoe ile inamfurahisha, anaipenda sana, pia Mwenyezi Mungu angekubali ile offering yake. Kwa hivyo Waislamu tunapotoa tukumbuke kutoa kile ambacho tunachokipenda. Nipe hichi kitabu cha sala. Hii ni kitabu Kiswahili, si unajua kusoma? Hii inakufundisha kutoka msingi wa kwanza, kutoka namna ya kuoga pole pole, Kiswahili mzuri tena rahisi sana. Inakufundisha kutoka wakati wa kuoga, kutawadha mpaka kusali. Hii ukijifunza nayo, mimi mwenyewe nimeingia katika dini hapa unaniona. Nilisilimu, lakini nilisilimu miaka ya juzi, ya zamani, yani 2000. Ulikuwa umezaliwa?
Eh.
2000? Ulikuwa umezaliwa na uko na miaka 17?
203.
Bado ukuwa umezaliwa. Hiyo ndio wakati mimi nimesilimu, nimeingia katika dini mwezi wa Ramadhani mwaka 2000, lakini mimi nilipenda Uislamu kutokea mwaka wa 99. Simulizi yangu inakuja hivi karibuni, mtaitegea katika mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, mtapata namna niko na simulizi na habari nzito na mitihani, changamoto nyingi ambazo nilipitia nilipoingia katika Uislamu, nitawaletea insha Allah. Kwa hivyo ndugu yangu, karibu katika Uislamu, jisikie huru, na ukiwa na jambo lolote, Ustadh Hamza yuko hapa, ukimweleza naye tutashauriana, tutajua namna ya kuweza kutatua tatizo lolote ambalo litakalo kuwepo. Maana Uislamu ni kushikamana pamoja, tunashikamana kama jengo moja. Allah anapenda wanaoshikamana kwa ajili ya dini. So karibu sana katika Uislamu, jisikie huru. Naam, naam. Sasa nadhani pia tutakaribu dada pia. Tuko pia na madada zetu. Unajua kuna wengine wanafuatilia wanasema, mbona naona tu wanaume tu wanasilimu tu, kwani wanawake hawapati dini? Tusisahau kwamba wa kwanza kuingia katika dini alikuwa mwanamke, anaitwa Bi Khadija, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanawake walipokea dini mwanzo kabisa kabla ya wanaume, kabla ya kina Abubakari, japokuwa Abubakari hakuwa na matatizo na kufuata dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana Abubakari alikuwa ni rafiki ya Mtume hata kabla ya Mtume kupewa utume. Alikuwa yule ni sahaba wake ama ni swahiba wake. Ni wale wazee walikuwa mkono kwa mkono pamoja. So Abubakari yeye alikuwa anasema chochote Mtume anasema ni ukweli, hata kabla ya kumwambia amekutana na Jibril. Abubakari hakuwa na matatizo yote, alijua Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni aswadikul amin. Kwa hivyo wa kwanza kuingia katika dini pia naye hakuwa na matatizo na Mtume alikuwa ni Bi Khadija. So wanawake pia wanaingia katika dini. Dada yangu, kwanza ningependa kujua kabla ya kusilimu ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Joyce Kareji.
Joyce Kaleji. Joyce, kwanza umesilimu mwaka gani?
Nilisilimu last year, ilikuwa mwezi wa Ramadhan.
Last year. Amesilimu takbir. Amesilimu last year mwezi wa Ramadhani. Hivi kabla ya kuwa Muislamu umekuwa ukienda kanisa?
Kanisa niliacha kwenda kitambo,
Na hiyo kitabu ulikuwa unaenda gani?
hiyo PAG.
PAG, yani inaitwa PAG?
Kambi Muru PAG.
Kavi?
Kambi Muru PAG.
Oh, Kabimuru. Oh, kuna kabi inaitwa, oh, mimi nasema Kamuru bana. Kumbe ni Kabimuru PAG huku chini. Aha. Na nini ilikufanya mpaka kidogo ukaanza kuwa na shaka na Ukristo na ukawa na shaka na mambo ya kanisa?
Kanisa mi ilinilemeaga tutoka kitambo, tuseme hivyo.
Na nini ilikufanya ulemewe? Ni nini uliona inafanya hii kanisa ikuwe zito?
Kuna vitu zingine zikai ukweli.
Aha.
Yaani katu tunadanganyana huko.
Aha.
Hivyo.
Naam. Sasa kipi kilikufanya pengine ukafurahikia na ukataka kuwa Muislamu?
Uislamu nikiwa mdogo nimelelewa hapa. So majirani wangu wengi walikuwa Waislamu.
Naam.
Watoto wao walikuwa marafiki zangu. So mimi nilikuwa nawafuata hata mosque.
Naam.
Tunakuja nawafuata na swali na wao.
So ulikuwa una swali nao ukiwa mtoto ulikuwa una swali, unafuatilia Uislamu, but bado ulikuwa Mkristo.
Ikifika nawafuata, nawafuata tu. Nilikuwa tu bado Mkristo.
Mara unaswali msikitini, mara unaenda kanisani.
Ikifika siku ya Ramadhani najiweka pia kufunga hivyo.
Naam. Kwa sababu ya ile Salahuddin, ile inaitwa influence. Ndio vile Saidina Omar anasema ukitembea na muuza marashi utanuka tu marashi. So vile ulikuwa katika mujitama wa Kiislamu, ulikuwa kidogo unafuata fuata Uislamu, lakini bado ulikuwa hujakuwa Muislamu, mara Jumapili unaenda kanisani. Na ilifikia kwa sababu ya ile adhari ya kufuatilia fuatana na Uislamu ukaachana na kwenda kanisa.
Na Ukristo.
So katika ile Uislamu, kufuatilia Uislamu, kipi kilikupendeza sana mpaka ukaona sasa hapa sasa nimefika mwisho, lazima sasa nitoe shahada niende msikitini?
Waislamu wako na umoja, wanapendana, wako na roho ya kusaidia hivyo.
Naam. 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 Na kutokea uingie katika Uislamu, sasa najua ni miezi kadhaa, kuna changamoto ipi ambayo umepata katika Uislamu?
Changamoto labda tu sijui dini hivyo, sijasoma, sijapata hiyo time.
Aha. Naam. Naam, hiyo ni changamoto kubwa pia sana. Hivi uliposilimu ulipata changamoto, wazazi wako bado wa Kristo?
Hata huyu ni ndugu wangu.
Huyu ndugu yako kijana ambaye amesilimu saa hii. Takbir. Kwa hivyo sasa hii ni nyumba inaenda ikipata Uislamu, ndugu na dada already wamekuwa Waislamu. Mashaallah, Mwenyezi Mungu awajalie kuwa na imani, awalinde, azidi kuwaongoza katika njia yake iliyonyooka. Sasa nauliza hivi, umefanikiwa kuolewa?
Bado lakini niko na mtoto.
Uko na mtoto ambaye umempata kabla ya kuwa Muislamu?
So, Sasa nikiwa na ujauzito ndo nilienda nikasilimika.
Mashaallah.
Juu nilikuwa nataka nizae mtoto nikiwa kwa dini.
Naam.
Hivyo.
Hauna makosa kwa sababu hiyo kitu pengine mtoto umempata kabla ya kuwa Muislamu, basi Mwenyezi Mungu wakati unasilimu anakufutia madhambi yote na inakuwa tena wewe ni msafi.
Ndio.
Ule mtoto naye umempa jina la Kiislamu, anaitwa nani?
Naitwa Swaleh Ibrahim Mohamed.
Takbir. Umekuwa Muislamu na kizazi chako tayari ukakianzisha kuwa katika dini. Hivi unamlea yule mtoto vipi? Unafanya kazi?
Sina kazi.
Naam.
Uko tu hivyo, labda mamangu anisaidie kidogo akipata yeye hivyo.
Naam. Naam, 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 naam. So changamoto ile iko kwa sasa. Kwanza ni elimu, pili kupata kibarua. Na umesoma mpaka kiwango gani hivi?
Nilifika form 2.
Form 2. Ni changamoto, insha Allah Mwenyezi Mungu atafanya kila kitu nyepesi. Na babake mtoto, yule baba ya mtoto, huwa mnaonana ama unamuona katika mtaa?
Ako.
Ni Muislamu?
Ndio.
Na anasema nini kuhusiana na wewe baada ya kuwa Muislamu? Ako tayari kukuoa ama bado ana manga manga?
Tuko na yeye lakini hatujafika hiyo point bado ya kuoana.
Naam. Lakini mimi nasema hivi, ushakuwa Muislamu, hata kama ulipata mtoto naye kabla, hapo tunaweka mstari sasa. Unamwambia hakuna relationship ikue ya oh, mtoto anaendelea vipi, oh, kama kuna maziwa ya mtoto aweke, lakini relationship ingine tunakata mpaka akuoe. Huo ndio Uislamu. Na hii ni changamoto nyingine ambayo tunapata kwa vijana wetu Waislamu. Wallahi tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Kila hatusemi kwamba hatuwezi kulaani, kwa sababu kawaida hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati aliulizwa katika hadithi sahihi sana na hadithi ambayo tunaisikia sana kwa mashehe wetu, aliulizwa muumini anaweza kuzini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema naam. Akaulizwa muumini anaweza kusema uongo? Mtume akasema la. Akasema muumini anaweza kuzini, lakini muumini hawezi kusema uongo. Tunaposema ama tunapochambua hadithi kama ile, hatujasema kina Saidi mwende mkazini huko ati kwa sababu inasemekana kwamba unaweza kuzini. Hatujasema hivyo, lakini ni kuonesha kwamba hii ni jambo linaweza kutokea. Mwanadamu ni dhaifu.
Ni kiumbe dhaifu. So lakini tujaribu kama vijana wa Kiislamu kusubiri mpaka tufunge ndoa ili tuweze kuingia katika nyanja zile zingine. Hili linakuwa ni mzuri, na kama tumeingia katika jambo kama lile na kabla ya ndoa, basi tulete toba. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, hakuna aibu kwa Mwenyezi Mungu. Ukimlilia Mwenyezi Mungu, anasema anapenda yule mwenye kukosea kisha akatubia. Hiyo ni hadithi kudsi. Mwenyezi Mungu anapenda yule mwenye kukosea kisha akatubia. Kwa hivyo ni mzuri sana ndugu zangu Waislamu, vijana wa Kiislamu, tujirekebishe katika hili. Kwa hivyo dada yangu, naomba pia umuhimize sana ndugu yetu afanye harakati na nikaa si kitu kubwa. Saa hii kwanza wewe usimwekee mambo mazito, mwekee mahali kidogo tu, muoane kisheria, ili chochote mnachofanya inakuwa ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Sawa dada yangu?
Ndio.
Lakini yengine ufuge, ukatae, useme sasa paka ndoa. Tuko pamoja?
Ndio.
And that is Islam. Na hiyo itakuwa ni heshima kwako, utaheshimika na unapata hadhi yako kubwa katika dini. Sawa dada yangu? So uliposilimu umesema uliitwa nani?
Sumaya Courage.
Sumaya, mashaallah. Na unaposema Sumaya, mimi niko na mtoto yangu anaitwa Sumaya, na Sumaya ni katika wanawake waliokufa shahidi. Huyu ni mwanamke wa kwanza kufa shahidi katika Uislamu. Alifanywa ubaya sana na yule bedui, alipasuanishwa katikati, mkuki unawekwa sehemu yake asili, amefungwa mguu mmoja huku, mguu mmoja huku, mkuki unawekwa katikati kwa ajili ya la ilaha illallah. Hawa ni wanawake ambao walijitolelea kwa ajili ya dini, walikuwa tayari kupata tatizo lolote katika dini. Wacha hawa siku hizi wanaitwa maslay queen, ambao wanatembea namna hivi, yeye vidole ziko huku, kazi yake kujipaka hina, kujipaka sijui cutex na nini, ako hivi tu. Huyo katika dini hana nafasi yoyote, wanajiita slay queen. Wanawake wa mwanzo wa Kiislamu walikuwa ni wanawake wenyewe sasa, wale ambao hawarudi nyuma katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunawaombea dada zetu wakuwe miongoni mwao, warithi zile tabia na mila za wale. Kama wewe Sumaya ukuwe na msimamo kama wa Sumaya yule wa kwanza insha Allah. Na wale hawakuwa malaika, walikuwa ni binadamu kama sisi. Tukitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha, atatutia imani kama zile. Maana ikiwa wewe unataka Mwenyezi Mungu ukijibadilisha, anasema abadilishi kama mpaka ijibadilishe. Ile njia umechagua ndio Mungu anakupatia. So dada yangu, mimi nakukaribisha katika Uislamu, na pia ni vizuri kama hivyo pia uongee na baba mtoto na mzidi kushauriana na mfanye mambo mepesi, ni kheri zaidi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafungulia njia iliyo bora na njema. Sawa sawa dada yangu. Hivi una kauli gani ama una neno gani ambalo ungependa kuwaeleza ndugu zetu Waislamu na Wakristo wanaotufuatilia katika mtandao wetu?
Salamu alaikum.
Alayhi salam. Una pengine ushauri gani pengine kwa dada ambaye anataka kuwa Muislamu lakini anaogopa, ungemwambia nini?
Uislamu haina shida yoyote.
Naam.
Watu pendana, wanasaidiana, so hivyo tu.
Naam. Inshallah. So hivyo ndivyo ilivyo Uislamu, kama unavyosikia wengi wamefurahikia yale mapendo, ile ikramu katika Uislamu. Na ndugu zangu Waislamu, hapa Markaz haya hapa nini Kibera, kuna karibu watu zaidi ya watu 30 ama wanawake na wanaume waliosilimu. Na ndugu zangu Waislamu, kama tulivyofanya sikukuu mwezi wa Ramadhani, tulifanya Idi, tulifanya mweho kwa kule, na pia tulisimamia sana vijana wa pale Mukuru Ruben katika sikukuu. Sikukuu hii tuwaomba Waislamu tujitolelee, tunataka buzi bana. Hawa wanaoingia katika dini wanafaa kidogo kila mmoja apate mnofu.
Hapa Sumea aende na mguu moja ya buzi, akuje ndugu yake hapa Abdulrahim na yeye akwende na mguu mwingine wa buzi. Siku ya Idi tunataka buzi angalau tupate hata kama ni buzi tano tuwalete hapa kwa ajili ya ndugu zetu na dada zetu wanaosilimu sikukuu hii ama Idi hii, tusherekee na hawa wa pande hii za Kibera. Tumekuwa kule Mwihoko, tumekuwa pande za Ruben, leo tuko Kibera insha Allah. Kwa hivyo kidogo tuweze kusikiza adhana alafu tuweze kuendelea na wengine insha Allah. Naam, tunazidi kuendelea katika simulizi za waliosilimu. Pia niko na ndugu yangu hapa, kwanza atatueleza kabla ya kusilimu alikuwa anaitwa nani. Kaka, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kabla ya kusilimu ulikuwa unaitwa nani?
Arnold Abdalla.
Eh?
Arnold Amena.
Arnold Amena.
Amena.
Arnold, ulisilimu mwaka gani?
Nikiwa class 7.
Ni kama wakati gani huo?
2010.
2010. Aha. Na kabla ya hapo ulikuwa unashiriki kanisa yote?
Mi sijaipenda kanisa, sikuwa naenda, nilikuwa tu.
Yaani wewe kutoka uzaliwe hata kanisa wewe una habari nayo?
Sikuwa naona kaa inaweza.
Naam. Na wazazi vipi? Wazazi, baba, mama?
Sasa katika familia, Kuna baadhi ya familia ni Waislamu, wengine Wakristo.
Naam. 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 So wewe at least uko na family ambayo iko na Waislamu na Wakristo. Kwa hivyo kuingia kwako kwa Uislamu hakukuwa changamoto?
Haijawahi hata sikusikia hata kama kuna changamoto.
Hakuna hata neno lililotokea kwa sababu kuna family Waislamu wanaelewa Uislamu.
Naam.
Na uliposilimu uliitwa nani?
Ahmed Abdalla.
Ahmed Abdalla. Ahmed Abdalla, umejaribu kufuatilia kusoma Uislamu?
Kidogo tu, but ni ile changamoto ya kazi kazi hivi sasa inakuta pia hawezi pata chance ile ya kuenda juu bado unafaa ulipe nyumba, ulishane nini na nini.
Kwa hivyo umejaliwa kuwa na mke?
Niko nayo lakini bado nikaa bado.
Uko naye lakini nikaha bado. Basi na muhimu sana Ustadh Hamza, hapa kuna kazi, na tunapozidi kuhojiana na ndugu zetu, naomba uonekane pia, maana ni mhadhiri wetu katika maeneo haya ya Kibera, na pia tumekuwa naye Mombasa. Kwa wafuatiliaji sana wa mihadhara yetu, tumekuwa na mihadhara kule Mombasa, kule Lights, tumekuwa na Ustadh Hamza kule Likoni pale Bekale, tumekuwa na yeye kule Bombolulu katika kueneza dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini hapa Kibera ni nyumbani, ni ya nyumbani hasa kwa Ustadh Hamza. Kaka yetu hapa anasema amejaliwa kuwa na mke lakini bado hajafunga nikaha. So mimi naomba hii ni jukumu la kupatia uweze kushauriana na yeye na kujua ni shida iko wapi.
Kwa kweli Bwana Abdalla ni kijana ambaye alisilimu lakini alikuwa amejificha ama alikuwa amesonga nyuma kidogo. Lakini saizi vile tumeanza program ya kuwa tunatafuta wale ambao walikuwa wamesilimu na wale ambao watakuwa wanasilimu inshallah. Kuna program kabambe yenyewe vile tumepanga kwamba tutakuwa tunashughulikia kwa njia moja ama nyingine kimawazo, kama tunaweza tunawezesha kwa njia moja ama nyingine, na inshallah kuna programs ambazo zinapangwa na ndio inahusiana na watu kama wakina Abdalla inshallah.
Sawa inshallah. Kwa hivyo Abdalla, inatakana pia muongee na mke wako muelewane, na pia Ustadh Hamza atawasaidia katika hilo ili tuweze kufanya nikaha. Na pia katika mashauriano, mkishauriana pia tunaomba kufahamishwa. Unajua kusaidiana katika mambo ya kheri ni muhimu sana. Tunaweza angalia kama shida pengine ni mahali kidogo inaleta shida, pia tunaweza saidia ndugu zetu ama ndugu yetu kwa kiwango fulani Ikaweza kufanyika ile doa. Ni muhimu sana kwa sababu katika Uislamu lazima tushikamane.
Inshallah.
Na hao wengine wa kusilimu lazima tuwe nyuma yao ili tuwatie nguvu.
Inshallah. Kwa wakati wowote wewe unajua kabisa.
Na wana haki ya hizo. So inshallah pia naomba iendelee kama alivyosema, kuna program nzuri atatujuza kama kuna mahala pia na sisi tunaweza shiriki ndani, tuhakikishe kwamba umehalalisha inshallah.
Ndio, ni tulikuwa pia tumejipanga, ni hiyo mambo ya mahari ndio pia ndo tunashughulikia kitu kama 2021 ama 2022 inshallah ndakuwa kwa sababu mwenye mke wangu hayuko Kibera hapa, ako kazi Saudi.
Naam. Hiyo ni mbali Sheikh. Naam. Ni mbali Sheikh, maana sasa ushakuwa Muislamu. Aha. Kama nivyo basi, naam. So akitoka tu tunafunga nikaha insha Allah.
Inshallah.
Kwa hivyo tunakuombea kila laheri na tunamwombea mke wako popote alipo, Mwenyezi Mungu amjalie riziki za halali, amlinde mpaka atakaporudi Kenya insha Allah.
Inshallah.
So tunafurahia sana kujua, na katika Uislamu wewe unaona kama vile uliona Ukristo hauwezi, wewe unaona kama Uislamu hauwezani.
Ningeona haiwezi, singekuwa hadi sasa.
Kwa hivyo Uislamu tunawezana.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hivyo wale wanaulizana kama tutawezana na Uislamu, wafuatiliaji wote wa Kristo na Waislamu, Uislamu unawezana na tunawezana. Kwa hivyo karibu sana ndugu yangu, nasikia unakimbia kazi, tutapatana pia. Na pia naomba tumpe kitabu ya sala ili aweze kuangalia mahala ambapo hajawezana pale ndani aweze kuwezana, si ndio? Inshallah.
Inshallah.
Karibu sana ndugu yangu, jisikie huru. Ukiwa na jambo pengine hata ukitaka ushauri unamuona Hamza, ikiwa itamzidi Hamza ni tunafanya dawa pamoja naye atatufikishia, na sisi kama itatushida tutafikishia na wengine, na maadamu tupate ile solution katika Uislamu. So karibu sana ndugu yangu. Naam. Mwingine dada yetu hapa namuona hapa, ako na nikabu kweli kabisa. Karibu sana dada yangu hapa. Dada yako mashallah. Pia ndugu yetu hapa Abdalla, dada yake yako pande hii nani napenda Waislamu pia na Wakristo wamuone. So hiyo nyumba inazidi kuingia watu katika dini, na tunaomba Mwenyezi Mungu ijaliwe yote, wacha hiyo ati nusu ni Waislamu nusu ni Wakristo, yote tuseme ni ya Waislamu, na ijaliwe hiyo ni katika familia ya jana inshallah. Hivi dada yetu, mimi naitwa Yusuf. Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Lilian Akoth.
Ha?
Lilian Akoth Ochieng.
Lilian Akoth Ochieng. Huyu tunasema nyako ama sio?
Hivyo.
Ni nyako. Unajua kidogo lazima, unajua tunatembea Kenya sana abe. Lazima tujifundishe fundishe maneno paka ya kuomba maji hivi.
Mimi nataka wafuatilie katika program zetu ama katika channel zetu ndio waweze kuelewa kwamba hii Kenya tunaishughulikia vilivyo.
Naam. Naam. Naam, tunashughulikia kabisa, tunahakikisha kwamba Kenya itakuwa ni nchi ya Waislamu.
Sasa ndio bidii yetu sasa inshallah.
Hata huyu baba wa taifa huyu Uhuru Kenyatta, inshallah Mungu ajalie ingie.
Kumbuka aliambiwa na ule mtoto mdogo.
Naam.
Sasa pia sisi tunafikisha ujumbe.
Naam.
Mzee silimu.
Maana ndio dini ya kweli. Alafu ulimuona mheshimiwa naibu rais akizungumzia habari za corona wakati wa Ramadhani, ananukuu mpaka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena anainukuu vizuri kuliko hata vile Muislamu mwingine ananukuu, na anatafsiri vizuri.
Ule jamaa wanamuita philosopher.
Naam.
Amesomea nadhani ni mtu amesoma vitabu sana.
Naam.
Umeelewa eh?
Naam.
Akiingia kwa Ukristo, kuna siku moja alinishangaza, kuna mahali alikutana na Wahindi, pia alikuwa anajua na vitabu vya Wahindi.
Naam. Naam.
Ule ni ngoma na tunamhitaji kwa Uislamu.
Sana sana tunamwombea naibu wetu rais pia naye aingie huku
Bwana Ruto, nakupa ujumbe. Tunakuhitaji huko kwa Uislamu.
katika Uislamu.
Kabisa, kabisa.
Naam, mashallah. Sasa umesema Lilian. Lilian, ulisilimu mwaka gani?
Nilisilimu 2018 Kwa vile nilikuwa nafanya kazi ya nyumba kwa Msilamu, alikuwa Somali. Yeah.
Ulislimia wapi? Hapa Kibera, Eastleigh ama wapi?
Eastleigh.
Eastleigh. Nauliza Lilian, kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa mshirika wa kanisa yoyote?
Naam, nilikuwa SDA.
Alikuwa SDA. Hapo tunaposikia SDA sisi wenyewe husikia raha sana. Tunajua tunapuguza hii kanisa ya SDA imekuwa matata sana na yenye pigamizi kubwa, lakini wengi kutoka Ramadhani watu wanazidi kutoka SDA na kuingia katika Uislamu. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu. Kipi kilikufanya ukapenda sana kutoka kwenye kanisa ya SDA na kuwa Muislamu?
Kitu ya kwanza, mavazi yao haikuwa inanifurahisha. Mwanzo watu wakienda kanisani unaweza pata mtu anaenda na trouser. Ya pili ninio? Ya pili kukua pamoja, hawapendani kama Waislamu. Yeah.
Unasikia ni pointi muhimu sana. Hizi ni pointi za maana. Kwanza kule kanisani wanaenda paka na trouser. Wengine wanaenda paka na minisketi. Na wanaenda kuchezea Bwana kule. Na unajua kuna wanaume wana maradhi. Umekwenda na kijiminisketi chako huku, alafu Mwenyezi Mungu amejalia umefula kidogo. Subhanallah, neema uko nayo pale, hata hakuna ibada tena. So hiyo ni pointi kubwa. Kumbe dada yetu kwanza mavazi ya Kiislamu yalimvutia sana. Kinyume na wengine wanaona kwamba raha ni ile unavaa unaonekana vile umejijenga. Hiyo sio raha, Sheikh. Leo kijana ukikuta hata kijana wa mtaa akiona msichana amejibana kidogo amevaa kaminisketi, utasikia namchokoza, more fire sijui nini. Lakini ikifika kuoa unasikia mimi nani aoe, hii ni shetani ya mjini, mimi siwezi kuoa. Akitaka kuoa anaenda kutafuta msichana ambaye anajistiri vizuri, ambaye yuko katika nidhamu. Hivi kutoka uingie katika Uislamu ni changamoto zipi ambazo umepitia?
Changamoto unaweza pata kama wakati tulikuwa tunafunga Ramadhani, kama sisi wenye tumesilimika, kwa vile ninakuna wenye ametujua vile, unaweza pata kufunga kwetu hata kupata iftari vile ni ngumu, kukula dako ni ngumu. Sasa inabidi unaenda unafanya kibarua zako kidogo ukijisaidia na watoto.
Na sasa hivi vile Ramadhani imepita, tuko katika miezi ingine na tuko katika msimu ambao corona kwanza inapanda sana. Hivi sasa hivi ni changamoto zipi ambazo pengine unapitia dada yangu?
Changamoto ni mingi sana. Kwa vile unaweza pata uko na watoto, nini labda unaweza toka hapo nini ukienda kwa kibarua ukose, nini sasa unaweza pata ukose.
Sasa nauliza, umejaliwa kuwa na watoto? Maana umetaja watoto, uko na watoto?
Naam, niko na watoto wawili.
Naam. Baba yao yuko?
Yuko, lakini tuliachana.
Mliachana. Baba yao ni Muislamu?
Alikuwa Mwislamu kwa vile alikuwa anashughulika vile kama Mwislamu.
Oh, ashughuliki na watoto.
Yeah.
Naam. So wewe ni mama mlezi wa watoto wawili.
Naam.
Na unawalea kupitia njia
Njia ya kazi ya nyumba.
Njia ya kibarua. Naam, naam. Hiyo ni changamoto nyingine pia ndugu zangu Waislamu. Pengine pia ninaweza sema kama pia kuna misaada ama mtu anaweza kuwa na zawadi kwa dada yetu hapa ambaye ako na watoto wawili, akasema mimi budget ya mwezi huu ama mwezi ujao mimi nitasimamia dada yetu, itakuwa ni kheri kubwa zaidi. Pia hizo tunakubalia, tunazikaribisha kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika watu wenye kupewa sadaka ni wale ambao wanaingia katika dini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muwakilimuni wanaoingia katika dini, wanaojiunga katika dini ni kuwakilimu kuna wazidishia imani na kunawapa nguvu katika Uislamu. Hivi uliposilimu, marafiki zako pengine baba, mama na marafiki, ulipata changamoto yoyote kwao?
Hapana, kwa vile sina wazazi, nilikuwa na marafiki ndo walinipea changamoto ya kuingia kwa dini, vile nilikuwa nafurahia mavazi zao na vile wanashughulika, wakipata kidogo anaweza nisaidia.
Kwa hivyo marafiki zako ni Waislamu?
Naam,
Na wazazi wako wameaga dunia?
Naam, wote hawako.
Wote. Kwa hivyo wewe uko kipekee kipekee hivi.
Niko na mandugu zangu.
Naam, mashallah. Mwenyezi Mungu akupatie nguvu, akulinde, azidi kukubariki na usikose riziki ya kupatia wale watoto wako. Uliposilimu uliitwa nani?
Nilitwa Mariam Ochieng.
Mariam Ochieng. Mariam Ochieng. Na wale watoto wako wawili ni watoto wa jinsia gani?
Ni wa kike.
Wa kike. Wote umewapatia jina gani na gani?
Shekila Mwanaidi and Fauzia Aisha.
Kwa hivyo uko na Shekina Mwanaidi na Fauzia Aisha. Mashaallah. Tunawaombea Mwenyezi Mungu wakue kukua kwema, wakue katika dini, na Mwenyezi Mungu awalinde na hii balaa ya ulimwengu wa sasa. Tunawaombea wakuze na awajalie nao wawe na moyo wa Kiislamu na wasiondoke katika hii dunia isipokuwa waondoke wakiwa Waislamu. Hivi dada yangu, una ujumbe gani ama una kauli gani kwa wafuatiliaji wa mtandao wetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu? Kwanza una kauli gani kwa Waislamu kwanza?
Kwa Waislamu naweza sema mahitaji yoyote ni ambapo ukiona kama mtu mwenye ambaye amesilimika mnaweza msaidia nini ili afuate, niendelee kufuata dini.
Inshallah, hiyo ni kauli nzuri pia Waislamu, kama nilivyosema kwa dada yetu hapa katika simulizi ambazo tumekuwa nazo leo, kwa dada yetu kidogo tungependa apate zawadi. Twapenda Waislamu tupate mujahidina mmoja peke yake ambaye anafuatilia mtandao aseme mimi budget ya chakula ya mwezi mzima ya dada yetu na watoto wake mimi ndio nitakayo isimamia insha Allah.
Ama kama vile kama tukipata mtu ambaye anaweza akafungua biashara ama kitu kama hicho, pia itakuwa ni aula sana, kwa sababu madada zetu wapo ambapo pia wanapata shida na kwa kweli inabidi yani unausikitikia na inakuwa kama sisi waadhiri vile tunavyojua ni yetu inaisha kwa maiki. Mengine mengi tumewachia Waislamu majukumu hayo. Kwa hiyo tunaomba tusaidiane ili tuweze angalau na hao madada, angalau mtu aweze kuwa na biashara yake mwenyewe ajitegemee, itakuwa ni jambo la msingi sana.
Pia ni kauli nzuri kutoka kwa Sheikh Hamza hapo, na ni rai nzuri pia ikiwa ni kuweza kumsimamia biashara kidogo aweze kujimudu yeye na wanawe. Ikiwa unaweza pia unaweza kuwasiliana na sisi, na pia tutakuwa na mawasiliano na dada yetu in case of anything tutaweza kuwasiliana. Sawa dada yetu?
Shukran.
Na karibu katika Uislamu, jihisi huru na usikufe moyo. Riziki inatoka kwa Allah na Allah ameandika riziki yetu sote mpaka siku ambayo tutaingia makaburini. Kwa hivyo yule Allah ambaye alikuwa anakupatia riziki ukiwa Mkristo ndiye huyo huyo ambaye atakupatia ukiwa Muislamu. Sawa dada yetu?
Ndio.
Na unaweza kuwa na kauli gani kwa wale ambao wasiokuwa Waislamu, ambao pengine wanaogopa kuwa Waislamu ama wanaokashifu Uislamu?
Hicho naweza sema Uislamu ni dini nyepesi ambapo ukifuatilia kwa taratibu utaendelea na maisha mazuri.
Sawa, shukrani sana dada yetu, na karibu katika Uislamu. Tunakuombea uzima, afya wewe na wanao, na Mwenyezi Mungu azidi kukupa nguvu na azidi kukupa imani katika dini yetu tukufu. Tunaendelea kikao cha leo. Tuko na wageni wengi katika kikao chetu cha leo. Pia tuko na dada ambaye tumemhoji ndugu yake hapa, ambaye ndugu yake ndio huyo unasikia yeye hakuwahi kwenda kanisani hata siku moja, na aliona haiwezani, akakaa kaona msikitini ndio inawezana. Tunaposema hivyo ni kupiga kwanza marufuku ile ya lockdown, utawezana sijui imejaa utawezana. Hiyo ni haramu kabisa. Meja, kwanza wewe ni mtoto wa Kiislamu, ni kijana ambaye tumelelewa ilia moja.
Meja muibaji huyu msanii ni kijana Muislamu, tumelelewa area moja, tumesomea shule moja, namjua sana mimi, najua hata ndugu zake, najua mpaka mama yake anasemaga yeye ni kijana wa Khadija. Pia kidogo tunakuombea uogofu, maana uibaji sio talent ndugu yangu. Uibaji ni sauti ya sheitani kama tunavyopokea kwa hadithi tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nakuhusia nafsi yangu, tumshe Mwenyezi Mungu na urejee upande huu wa dini, uje tutangaze Uislamu. Achana na hii ya kuwezana huko na lockdown. Utawezana hiyo hiyo, acha. Dada yangu, unasema ulikuwa unaitwa nani kabla ya kuwa Muislamu?
Adelaide Aseo.
Ade?
Adelaide.
Adelaide. We majina ya huko Nyanza, si ndio?
Mm-mm.
Wapi?
Western.
Western. Waingo. Yeye ametoka Western pande gani?
Vihiga.
Vihiga. Vihiga County hapa pande ya Vihiga, Vihiga unapitia Bale. Kuna Bale, kuna Majengo Bale, kuna Chavakali.
Majengo.
Oh, Majengo. Majengo mimi mwenyewe nishatoa mawaidha hata katika hiyo msikiti ya Majengo hapo Western. Nimesimama hapo baada ya Ijumaa nikatoa mawaidha kiasi pale Majengo.
Na ukivuka kidogo kuna misikiti bado hapo
Kuna msikiti hapo mbele ya Majengo na kuna Manyata.
Manyata. Sasa hapo ndo kwetu.
Mpaka msikiti wa Manyata tulitoa hotuba tukiwa na Sheikh Juma Salim Shulungenge.
Huko ndo.
Tulikuwa pale na tukatoa mawaidha msikiti wa Manyata, na hapo mbele nini hiyo msikiti ya Bale tumefanya muhadhara ile hizo. Hata ukiandika muhadhara Vihiga Bale, Vihiga katika mji wa Bale utaweza kutupata pale tukifanya debate pia na kina Onyango pale. So ulisilimu mwaka gani?
Last year but one.
Last year but one, yani kama 2018 hivi. Na ulikuwa unashiriki kanisa yote? Ulikuwa unaenda?
Catholic.
Au ulikuwa kanisa ya baba?
Catholic.
Hiyo ni Catholic. Mimi pia nimepitia huko, mimi nimepitia makanisa matatu manne. Kando na Catholic kuna ile boge tunaitaka jackpot, ile ya Mokolino, unafunga kilemba kubwa paka huku. Huko tumepitia. Kipi kilikufanya ukapenda Uislamu na ukaachana na Ukatoliki?
Huyu ndugu wangu kwanza mwenye ametoka hapa ni mtu inspiring.
Naam.
Alafu kuna time yenye sister yangu alikuwa na mtoto.
Naam. Naam.
Alipata mtoto.
Naam.
Sasa kupata mtoto ile akakaka naye but mtu yeye akapass.
Naam.
Sasa mtu huyu kupass ile venye tumetoka Kenyatta na mtu huyu usiku.
Naam.
Tukifika kwa nyumba ile watu wamekuja, wamesikia venye sister yangu analia, wamekuja. Kuna wale wanakuja tu kuangalia wakitoka.
Naam.
But Waislamu wakakam, kuna vitu vitu tu akafanya fanya hapo zikanifurahisha.
Naam. Wakamstiri yule mtoto yani. Wekawa yule mtoto yani, kwa vile alikuwa katika mjitama wa Kiislamu, ili Waislamu walifanya vitu ambazo zilikufurahisha sana katika kustiri yule mtoto.
Sana.
So ulivutiwa na ile kwanza mazishi ya Waislamu. Hiyo ndio ilikuwa kwanza.
Yaani ile umoja ilikam.
Naam. Ndio hiyo Uislamu kawaida, hivyo ndivyo inakuwa. Tukifuata suna za Mtume hatuhitaji hata kutoka kuhubiri. Tukifuata tabia ya Uislamu, tukifuata Uislamu, wengine wataingia katika dini bila hata kuwapatia neno. Huyu alilinganiwa na yale matendo ya Waislamu na tabia ya Waislamu, akawa Muislamu na akapenda Uislamu. Hivi uliposilimu ulipata changamoto yoyote?
Changamoto.
Naam.
Changamoto ziko.
Naam. Changamoto kama gani?
Unapata kama sometimes saa hii wakati tunafunga, unapata mtu anakuuliza kwani ukuli?
Naam.
Yani as in okay, kama hapo kwetu sasa, yani wakiona kama maybe mmefunga ndio sasa watatoka na chakula nje. Si tunakula karibuni. Unaona sasa?
Naam.
Na unajua obvious tumefunga.
Yaani kejeli ile, kejeli.
Yani ni Na unajua umefunga.
Wanaleta chakula kwa kejeli, anaona kama ni adhabu.
Ama unaona ile saa ya Idi sasa watoto vile huwa wanapita pita sasa.
Badala sasa waambie tu ile kwa uzuri.
Naam.
Nendeni huko juu juu, najua labda si naishi second floor.
Naam.
Nendeni huko juu ndo Waislamu, hapa chini sisi Waislamu. Pandeni huko juu nyinyi, huko ndo kwa Waislamu, hapa sisi Waislamu.
So changamoto ni za hawa wasiokuwa Waislamu, wanaanza kuleta kejeli kejeli hivi.
Stigmatization. Stigmatization. Kwa nini wewe ni Muislamu?
Hiyo vitu za kuweza kuuliza, mbona ulifuata hii?
Hivyo yani demoralize.
Yani anazungumzia Uislamu kama kitu ya upuzi upuzi, yani kama kitu umepotea potea.
Alafu changamoto zingine kama maybe umeenda kutafuta job.
Naam. Naam.
Unajua most of the time job mingi labda ni hoteli.
Naam.
Ukienda unapata ndio umepata job, but sasa jue ni Muislamu huwezi vaa miniskirt.
Naam. Naam.
So inabidi sasa hata kama uko na watoto kwa nyumba watakufa njaa.
Ni kweli. Utajistiri. Naam.
Yani ukiwaambia okay mimi ni Muislamu, maybe naweza kuja nimevaa skirt refu.
So unakosa kazi kwa sababu
Si unajua ni obvious ni black and white. Naweza vaa skirt refu, hawawezi kubali.
ndio. Naam. Naam.
Sasa kazi.
Wanataka ile kivutio, wewe unafanya kazi lakini bado unavutia wanaokuja pale. Anaangalia. Unajua kuna watu wana maradhi, ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Leo hata Muislamu wengine tuna maradhi. Unaangalia hoteli ambayo inauzwa na binti mzuri ambayo amebeba, utaingia utakula hata utakula karibu kule ile chakula ya ghali na utamtoa pale kwa hoteli. Kwa sababu tu umeona msichana ako na minisketi mrembo, yani wanatumika dada zetu wanatumika vibaya. Wanatumika vibaya ili hoteli ipate customer mpaka wasichana wavae zile tight tight wa entertain. So inakuwa ni shida kwa Muislamu, msichana wa Kiislamu kupata kazi ambayo na msimamo, kwa sababu hataki kujionesha mapaja yake, inakuwa ni shida. Lakini hiyo ni changamoto kweli, na wallahi hizi ndizo tunasema kwanza wale ndugu zetu ambao ni Waislamu tuwajirini walio Waislamu dada zetu, na pia kama huyu unasikia ikiwa changamoto kama hizo za kutafuta kibarua, angalau tunajaribu kuwasimamia, kuwaanzishia kama tu biashara kidogo kidogo, ili mtu ajisimamie mwenyewe. Umefanikiwa kuolewa?
Sijaolewa lakini niko na watoto
Uko na watoto. Uko na watoto wangapi?
wawili.
Wawili. Umewapata kabla ya Uislamu? Ni kijana na msichana ama ni wasichana? Wasichana. Baada ya wewe kusilimu umewapatia majina ya Kiislamu? Wanaitwa nani na nani?
Yasmin.
Naam.
I mean, mi ni Yasmin. Mtoto wangu mmoja ni Farida na mwingine ni Rehema.
Naam. Mashallah, mashallah. Wako umri gani?
5 and 3.
5 and 3. Tunaombea Mwenyezi Mungu awakuze kwema, kukuza kwema, na madarasa zitakapofunguliwa tunaomba waende madarasa inshallah hapa. Na Ustadh Hamza utafanya bidii. Hawa kwanza watoto wanaosilimu madarasa wanafaa kusoma hata bila matatizo yote. Tufanye bidii, hata hawafaliwi kuwekewa gharama hawa, na kama gharama zitakuwa pia tunaweza fanya bidii kama wahadhiri, maana ni gharama kidogo kidogo kwa ajili ya mwalimu pia, naye mwalimu asikufe njaa. Ndio hali ya Uislamu.
Wacha Mungu. Unajua wacha Mungu ndio wale sasa wanaitwa walimu.
Naam. Ndio. So ni mzuri wakisoma madarasa. Na baba yao yuko
Yuko.
na Muislamu
Si Muislamu.
mko, lakini sasa hamuishi pamoja. Hamuishi pamoja.
Atisha.
Mmejaribu kumweleza mambo ya Uislamu pengine wakati mnaongea kwa mtandao?
Sasa ndamuelezaje na tuko naye?
Hamko naye. So wewe sasa ndio umechukua majukumu ya watoto. Inshallah ndugu zangu Waislamu, hawa dada zetu wawili, ikiwa tuna uwezo wowote ama tuko na msaada wowote, ni vizuri tukiweza kuwasaidia kujimudu kimaisha, kama ni kabiashara ama kidogo kuwasaidia katika wakati huu mgumu, itakuwa ni kheri kubwa sana. Nadhani kwa mfano ni biashara, kuna biashara kanakuwa kwa akili yako,
Iko.
inagharimu kama pesa ngapi hivi kuanzisha hivi?
Siwezi jua
Naam,
Ukipiga taslimu yani kwa haraka haraka.
ile kuestimate tu
kwa haraka haraka.
Kabiashara kadogo tu kanaweza, nikipiga tu kwa haraka haraka, kama 30,000.
30,000. So hiyo ni biashara ya angalau anaweza zianzisha biashara. So $30,300. Na ukimstiri ndugu yako Muislamu hapa duniani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakustiri kule peponi inshallah. Kwa hivyo kama unaweza, $300 ni kitu kidogo sana, japokuwa katika simulizi zilizopita nilitoa simulizi na dada yetu mmoja kule Eastleigh kule chini section 3, akawa akiomba aweze kusaidiwa kuanzisha biashara, na alisema biashara ambayo anataka kuanzisha ni ya maguo, na akataja hesabu yake akasema yeye anahitaji 50,000, na mpaka sasa sijapata hiyo ama sijapata mtu ambaye amesimamia hilo ama amedonate kwa hiyo 50,000 akajitolelea ili dada yetu aweze kuanzisha biashara. Ila nilipata ahadi na aliyeahidi niliona pia ameposti paka kwa mtandao nyingine yake, lakini hajawasilisha chochote kwetu. Unajua unaweza ingia kwa mtandao ukaona, kumbe yule dada alichangiwa. Ndio mimi niliona kwa mtandao hasa, na sio mimi. Ameposti paka linki yangu, lakini bado sijaona mchango. Nilimuuliza akasema bado haijatimia, na tunaomba Mungu basi itimie ili ule dada aweze kufaidika. Maana mimi napenda ikiwa itatoka ama ikiwa msaada utatoka kwa ajili ya mtu fulani, nina highlight, ninarudi tena, ninamkabidhi mbele ya kamera, narudisha reference kwa wanaotizama ili kuwapatia moyo na nguvu, wanaona kweli pesa imepitia mkono mwema. So pia dada yetu amesema ikawezekana akipata mtu anaweza mdhamini kwa dola 300 aweze kuanzisha biashara kwanza, ingekuwa ni kheri. Na tukizipata tutakuja mpaka hapa hapa na tutaweza kumkabidhi dada yetu mbele ya kamera, na itakuwa pia ni feedback nzuri kwa yule ambaye aliyetoa. Na wewe dada yetu, katika fikira yako unakuwaga na fikira ya kufanya biashara kama gani?
Kuna fikira ya kufanya biashara ya duka, kufungua duka.
Ya kufungua duka ambayo pesa kidogo ya kuanzisha ni kama ngapi?
Sasa sijui ni kitu 40 hivi nikiweka kila kitu.
Kama 40.
Yeah.
So inshallah pia dada yetu hapa anasema takriban kama shilingi 40,000, hiyo ni dola 400. So ikiwa unaweza kusaidia dada zetu, pia tunaweza kukaribisha msaada wako, na yote tunatawakali kwa Mwenyezi Mungu. Hatuahidi, hakuna ahadi tuko nayo, lakini tukipata inshallah mtaweza kupata matunda yake inshallah. So karibuni sana dada zetu. Tumebakisha dada wa mwisho ili tuweze kukamilisha simulizi za siku ya leo. Namuona dada yetu. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Christine Kagea Aholi.
Christine
Kageha Aholi.
Kabila gani?
Mluya.
Mluya. Hapa ina maana Waluya, Wajaluo wengi kabisa. Na hii kwanza, ikiwa sasa madada wanasilimu hivi, sioni Ukristo mahala umebaki. Maana unajua vizazi zinabebwa na wanawake. Ikiwa wanawake wataingia katika dini, dini inapata nguvu zaidi. Maana wanawake ndio kwanza, hata mwanzo wa Uislamu ndio walitia nguvu Uislamu. Mali ya Bi Khadija ndio ilianza kutetea Uislamu kabla ya mali ya Umar, kabla ya mali ya Uthman, kabla ya mali ya Abubakar. Mwenyezi Mungu awe radhi nao wote. Ilitangulia mali ya Khadija, ndio ilianza kwanza kutetea dini tukufu ya Uislamu. Hivi ulisilimu mwaka gani?
2017.
2017.
Lakini certificate nilipata this year, nilichukua this year.
Umechukua certificate this year. Na kabla uwe Muislamu ulikuwa unashiriki kanisa yote?
Okay, hizo time sikuwa naenda church.
Naam.
Karibu 7 years sikuwa ikanyaga kanisa juu.
Naam.
Yes, wazazi wangu walikuwa wanaenda but sisi hatukuwa tunaenda church.
Naam. Aha. Sasa uliposilimu wazazi, ulipata changamoto yoyote kwa wazazi?
Sikupata changamoto juu babangu brother yake ni Muislamu.
Naam. Ndio.
Anaitwa Kasim, anaishi Kapsabet.
Naam.
Sasa hata yeye ndo alikuwa anatu advise kama mwendi kanisa, si muingie kwa Waislamu. Lakini wa brother zangu, masista zangu bado hawajajoin. Mimi tu ndo nilijoin. Juu hata nimeoleka huko.
Mashaallah. Mume wako ni Muislamu?
Ni Muislamu ni.
Takbir. Mwenyezi Mungu adumize ndoa yenu, ajalie baraka katika ndoa zenyu.
Amen.
So wewe hata hauna changamoto. Maana sasa ikiwa mume ni Muislamu, wewe ni Muislamu, changamoto zako zitakuwa ni chache sana. Na baba mwingine ni Muislamu. So wewe umepata raha katika Uislamu. Na mmefanikiwa kuwa na watoto?
Niko na mtoto mmoja anaitwa Omari.
Anaitwa Omar. So umeweka kidume cha Allah kule. Mwenyezi Mungu ajalie awe na msimamo na abaki katika hiyo dini ya Uislamu. Hivi kuna ujumbe gani ungependa kueleza Waislamu na wanaofuatilia mitandao yetu ya dawa?
Mimi naweza sema Uislamu ni poa. Kitambo nikiwa mdogo sikuwa najua ndai kuwa Muislamu juu hata nikiwa mdogo nilikuwa nadharau Uislamu juu nilikuwa naona watu wanavaa nguo refu nini nini, wanafuatilia dini sana, na church unaweza enda ama ukose. Lakini kwa Waislamu unaweza kaa tu kwa nyumba, ukisikia swala unaweza swali. Sasa nilifurahia tu kuwa Muislamu.
So ulipenda Uislamu. Tulikuwa wapi? Fatuma. Fatuma amechagua jina Fatuma, ambayo jina Fatuma pia ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni katika wanawake wanne waliokamilika na wanawake wanne waliobashiriwa pepo ya Mwenyezi Mungu. Fatuma alipata bishara ya pepo akiwa duniani. Alikuwa ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aliishi vizuri na mume wake, ambaye mume wake alikuwa ni sahaba pia mkubwa na katika makhalifa wanne, ambaye ni Ali bin Abi Talib. So natumai pia na wewe utaishi vizuri na mume wako na utashikilia dini na utazidi kuhakikisha kwamba dini inapatikana katika nyumba yako.
Inshallah,
Unajua dini kawaida, dini katika nyumba ni mwanamke. Nyinyi ndio mna play part kubwa katika dini. Ikiwa mke atakosa dini, basi ile nyumba itakosa dini, watoto watakuwa makafiri. So nyinyi ndio washikiliaji wa nyumba, kwa sababu kama uko na mume, mume naye ndiye huyo mpaka akatafute vibarua, mpaka akafanye kazi. So madarasa ya watoto inakuwa ni mke. Na mimi nawahusia dada zangu, la muhimu kwanza kushikamana na sala, maombi. Ile sala inafungua njia nyingi sana, inajalia Mwenyezi Mungu anawafanyia wepesi kwa mambo mengi. So mshikamane na sala katika manyumba zenu, maana wanawake nao pia ni mtihani kusali. Ukiwa katika hali zako hakikisha unasali na Mwenyezi Mungu atawajalia mema hapa duniani na kesho ahera. Uko na ujumbe gani kwa yule ambaye si Muislamu, ambaye pengine anasema ubaya wa Uislamu ama anaogopa kuwa Muislamu?
Mimi naweza sema kama ni wewe mwenyewe ndo una decide kama unataka kuwa Muislamu ama unataka kuwa Mkristo. But mimi kivyangu mimi Uislamu ilinibamba tu.
Haya, kwa hivyo kama ulivyosikia, ukitaka kubabika karibu katika Uislamu. Hata mimi Uislamu huwa unanibabisha sana, nasikia raha sana, ndio nasikia wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Lazima uhadithie neema za Uislamu. Kuwa Muislamu ni neema, ni raha tupu, kwa sababu kuwa Muislamu ni passport ya kuingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa mwenye kukataa. So kwa nini usijinafasi? Kwa ajili usisikie raha ukiwa katika Muislamu, maana tayari ukiwa na passport unaweza safiri, lakini bila passport utaenda wapi? Na ukiingia panya ruti utashikwa. Unaona, ukienda kama kwenda kanisani ni kufuata panya ruti. Unaona, unataka kuingia peponi kwa mlango wa nyuma, unapita panya ruti, utakutana na mtego kule, ama utakutana na paka mapepe, utapata shida wewe. Ambaye ukimpa mnofu bado ataacha, atafuata nini? Panya. So utakuwa huna bahati. So la muhimu ukiwa katika Uislamu uko na passport ya kwenda peponi. La muhimu ni wewe tu ujibidiishe. Ukikataa wewe tu ndio utajipeleka motoni. So Uislamu ni raha. Ukiwa katika Uislamu unababika, ukiwa katika Uislamu unawezana, lakini ukiwa katika Ukristo hautawezana.
Hii mambo ya kuvaa nini, kuvaa slippers alafu unavaa maguo ya black, brown, yellow, alafu na vilemba umeandika Israeli, mnazunguka mtaa mzima wa Kibera, Israeli oseido ujo we
Mpaka sufuria
na wale Elijah Musabwa Waluya
wanapiga roho Israeli, vijiko roho Israeli.
Lo Israeli, mtihani sana. So pale kuna mtihani, hauwezani Hauwezani kufuata. Ukitaka dini ambayo mwanadamu anawezana ni dini tukufu, dini ya Uislamu. Kwa hayo machache tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikia haki kuwa ni haki na tukaweza kufuata. Atujalie tuwe ni wenye kuona batili kuwa ni batili na tukaweza kuepuka. Tunamuombea dada yetu Sofia ambaye yako na mama ambaye yuko hospitalini, mume yuko hospitalini, ni mtihani mkubwa. Baba na mume na mama wote wamelazwa hospitalini. Mwenyezi Mungu awajalie shifa, awajalie afya. Kuna baba ya ndugu yetu Ustadhi Muhammad Yalit ambaye ni dai mwenzetu, tunafanya naye program zingine huko Iqra FM. Mwenyezi Mungu amjalie shifa, bado yuko ICU. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, amuondolee maradhi, amjalie shifa kwa utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia kuna dada yetu mwingine ambaye yuko na kansa, yuko kule Mombasa. Ni dada ya ndugu yetu mmoja anaitwa Hassan, yuko kule Canada. Mwenyezi Mungu amjalie shifa. Pia kila penye uzito Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Pia ndugu zetu ambao huwa wanahakikisha kwamba hii dawa inatembea kila mahala popote walipo duniani. Kuna wako Switzerland, wengine wako Canada, wengine wako kule pande za Oman, ambao Oman mashallah, Mwenyezi Mungu awape nguvu. Oman kuna mujahidina na mujahidatu wengi sana ambao wanatuombea dua. Unajua tunapokuombea ama tunapoomba sio kwamba lazima iwe wale watu wametoa sadaka. Kuna wengine wanatuombea dua sana. Ukiangalia katika ukumbi wetu wa Tawhid Islamic Preachers na katika Yusuf Da-WAA Kenya, utaona wengi wanatuombea dua. Walioko Oman kuna dada zetu Mama Asma na wengine. Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki, kila penye uzito awajalie wepesi. Kuna ndugu zetu kule wengi, kina Abdalla wengi sana kule Oman ambao wanatufuatilia katika mitandao. Kuna wengine wako UK, wengine kina Abu Said ndugu yangu huyo kutoka Mombasa. Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki, awaponye wenye maradhi. Ako na mtoto kidogo, ako na ulemavu kidogo, Mwenyezi Mungu amjalie afya, shifa na nguvu. Na wote walioko duniani, maana siwezi kuwataja, ni wengi vipenzi za Allah na mujahidina wengi ambao wametawanyika katika dunia katika kutafuta riziki za halali. Wengine wako Bahrain, wengine wako Saudi Arabia. Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki, awalinde na balaa hii ya corona, atuondolee haya maradhi ya corona katika ulimwengu. Katika nchi yetu ya Kenya corona tunasikia inapanda kupanda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulindie watu wetu wa Kenya wote, wawe Waislamu wasiokuwa Waislamu, atuondolee hili janga kuu la corona hapa Kenya na duniani nzima. Atujalie afya na shifa sisi wahubiri ambao tunatembea kila miji kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Atujalie elimu yenye manufaa, atulinde na mahasad, ajalie wake zetu kule nyumbani pia kuwa na subira, maana dawa ni mtihani. Atujalie wawe na subira kule, watusubirie katika shughuli zetu za dawa. Tunamwombea ndugu yetu nyuma ya kamera Ustadh Hussein, Mwenyezi Mungu aweze kumbarikia nyumba yake na watoto wake. Ustadh Hussein aliyobadua, Mungu amjalie mke wa pili, Mungu amjalie, ampe mke wa pili na amjalie uwezo aweze kuishi nao wote wawili kwa wema.
Pia sijamsahau Ustadhi Saidi Mwirigi. Mwenyezi Mungu ambarikie familia yake, mke wake, watoto wake, awaongoze katika siratul mustaqim. Pia ndugu yetu Hamza ambaye yeye ni koplo. Ninaposema ni koplo, yeye tayari wake wawili ako nao. Mwenyezi Mungu ambariki yeye na wake zake na watoto wake. Ako na mtoto mdogo ambaye alizaliwa tukiwa katika dawa kule Mombasa. Nakumbuka alikuwa bioni kweli, mtihani, mke mdogo anaenda kujifungua, Ustadhi Hamza jasho inamtoka kweli kweli, madaktari wamegoma. Tulimkimbiza ama alikuwa amelazwa pale Tononoka kwa hospitali moja pale, alijifungua salama. Mwenyezi Mungu amkuze yule mtoto wetu aliyezaliwa kukuza kwema, amjalie awe ni manufaa katika mujtama wa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.